Mwanamuziki Harmonize na CEO wa Konde Gang akiwa na mwanamuziki wake Anjella wameachia kazi mpya Kama.
Ndio. Mm. Mm.
Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetoka muda mfupi uliopita, lakini nimeona maendeleo yake YouTube ni mazuri sana, na kwenye platform tofauti tofauti watu wameipokea kwa ukubwa ngoma hii ya Anjella featuring Harmonize.
Ehe. Ndio. Sana. Mm. Ndio.
Kwa kifupi, watu wengi wanayazungumzia maneno ambayo ameyaimba Harmonize kwenye huu wimbo, watu wakiwa wanaongea mambo mengi sana.
Ndio. Mambo mengi sana.
Nimeona baada ya kupostiwa Instagram ya Harmonize, mashabiki wengi sana walienda kucomment kutokana na mistari ambayo Harmonize ameimba mule ndani, lakini pia hata ukipita kwenye YouTube utaona watu vile ambavyo mashairi ambayo ameimba Harmonize, utaona watu ambavyo wamejaribu kuyadadavua kwa namna ambavyo wanaona wao, kutokana na hisi, kutokana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa mwanamuziki Harmonize, lakini pia watu
Mm, mm. Ndio. Ndio, ndio. Eh. Ndio. Mm. Kwanza tupo kwenye series ngumu kabla tujafika mambo.
hatari sana.
Kuna series ambayo imeanza, ambayo ilikuwa inamhusu Harmonize.
Imeanza kweli kweli
Kwanza kabisa kati yake yeye na Kajala.
na Kajala
Alafu vile vile sio Kajala tu, pamoja na nani?
Na Paula
Na Paula. So Paula tu pamoja na nini?
Vivan Boy.
WCB kule. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimemwandama Harmonize ndani ya hii wiki. Na hii wiki Harmonize amezungumziwa sana. Kwanza kabisa nikuulize swali. Wewe utampata wa staili hiyo?
Bwana nani sasa? Paula au?
Ngoja tulia kwanza. Sio Paula wala nini. Kwako wewe kama wewe kwanza. Staili ambayo anamtaka awe. Yaani Harmonize anayemtaka awe, si ndio? Wewe utampata wa staili hiyo? Kwamba yule ambaye mtu hata kikuona una chat na watu wengine, yani yeye anaona fresh tu, anakausha, wala akuona una follow watoto wakali, yani yeye hapa nini?
Staili hiyo anakausha bwana bwana.
Anakausha hata akuone na kondo mfukoni.
Bwana, hiyo ni hatari kwa usawa huu, huwezi kumpata, lakini ni ngumu kumpata.
Utampata?
Lakini kitu kikubwa ni kwamba mistari ambayo amejaribu kuimba Harmonize kwenye ngoma ya Anjella imekuwa ni gumzo, kwa sababu kuna mstari mmoja anakwambia uzuri wa mwanamke tabia, sura shepu inachangia, kifuani pawe dodo.
Ndio. Yep. Mm. Ndio.
Unaona hapo, uzuri wa mwanamke tabia,
Uzuri wa mwanamke tabia, kifuani baba, kifuani pawe dodo.
shepu inachangia, pawe dodo. Unaweza kuelewa Harmonize hapo alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu ukiangalia kudadavua huu mstari na mambo ambayo yalikuwa yakisemekana hapa katikati ya Harmonize na Kajala, unaweza kuona kama huyu ili dongo likamtupia Kajala.
Yeah. Ndio, ndio.
Dongo kamtupia Kajala kwa sababu kaona Kajala ndio vile tena so dodo. Kaona aibukie kwa watu walivyokuwa wanasemekana kwa mtoto mwenye dogo dogo.
Wewe unataka unataka kumaanisha kwanza ile mistari ambayo kaimba Anjella ukiisikiliza kwa makini ni mistari fulani angeimba Harmonize, yani igeuze kwa upande wa pili iwe kama Harmonize anaimba, si ndio? Ungepata picha gani? Kwa sababu ni mistari fulani hivi ambao yani angeimba Harmonize afu ukifuatilia na series ya Harmonize, ehe, yani
Kwanza ingeonekana iko serious issue. Lakini ukijaribu kuangalia uandishi unaweza kuona kama hii nyimbo ameiandika Harmonize.
ndio.
Kwa hiyo Anjella inawezekana ni mtu tu ambaye amewasilisha tu.
Ya, ndio, ndio. Ameshirikishwa.
Lakini sio kushirikisha, yani kashirikisha, lakini
Lakini yes ndo kashirikisha lakini. Kwani kuna tofauti kati ya mtu kushirikisha na kushirikishwa, si ndio?
unaweza ukamshirikisha mtu ila nyimbo kaandikiwa, na hii nyimbo ni ya Anjella ila kamshirikisha Harmonize.
Kwa hiyo hii nyimbo ya nani? Ndio kamshirikisha Harmonize. Ehe.
Kwa hiyo nyimbo ni ya Anjella kamshirikisha Harmonize.
Ndio.
Lakini kuna uwezekano mkubwa kwa mashairi haya hii nyimbo kaiandika Harmonize.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Kwa sababu ukiangalia mashairi na kama ulivyosema pale alipoimba Anjella ukipageuza unaweza kukuta Harmonize kaimba msiba mzito sana, sema tu ndio hivyo.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Yani kama tuseme ndo kajibu.
Kajibu.
Au ndo maana alikuwa hataki ni kuongelea hayo mambo kabisa.
Hatari.
Alikuwa anataka, unajua nimeona kuna wasanii wachache sana ambao huwa wanaweka maisha yao kwenye nyimbo. Kwa mfano kama Jay-Z. Jay-Z ni msanii ambaye huwezi kuona interview zake mara kwa mara. Umeona? Sana sana ukitaka kujua maisha ya Jay-Z, sikiliza nyimbo zake. Umeona? Labda hicho kitu na Harmonize anataka sana iwe hivyo kwa sababu tumeona yani ukiangalia hii nyimbo ya Harmonize yani kaimba, ukiangalia na series ambayo inaenda kati yake yeye na Kajala, unaona kabisa mashairi yanaendana kama kajibu kitu fulani.
Kwani kutokana na mstari wa huu ambao wakaimba kifuani peododo.
Ndio.
Je, kama inavyosemekana kaachana na Kajala na mistari hii, unahisi kwamba kweli Harmonize inawezekana kuachana na Kajala kwa sababu kifuani sio dodo?
Mm. Kwa hiyo nataka kuniambia. Ndio. Ina maana kaona mzee au?
Mimi nakuuliza.
Sasa utaniulizaje swali hilo? Sasa mimi kwani mimi Kajala
Kwa sababu si mistari Harmonize anasema hivyo, kifuani pawe dodo.
Labda kaona mzee kifuani sio dodo.
Ama ndo ile bwana mama akijua je, akaamua aende kwa dodo. Bwana ni mistari hiyo.
Hiyo ni mistari, sio sisi. Hatuongei sisi kwa sababu ni Harmonize mwenyewe ndo kaimba, si ndio?
Sio sisi. Ni Harmonize.
Kwa hiyo kifuani pawe dodo.
Pawe dodo. Lakini kuna mstari mwingine Harmonize anakuambia kwamba asiwe kiruka njia, anipe ninachotaka kitandani kwenye godoro. Sasa mambo anakuja hivi, inamaanisha kwamba alikuwa hapati kile ambacho kinastahili kupewa kwenye godoro.
Hadi kuimba kote kwenye mitalo.
Ana kasura ka upole, kanenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim.
Sasa kaupole, miaka nenda rudi azeeki. Tena ni mtu wa jim jim.
Anakwambia hatari.
Aise, haya maisha.
Yeah, alikuwa hapati kwenye godoro kile kinachohitaji, kile alikokuwa anataka kupata.
Kwenye sasa kale kwa wimbo. Ndio.
Yaani ndio anachomaanisha hapa, asiwe kiruka njia, anipe ninachotaka kitandani kwenye godoro.
Ndio, hasa na ule wimbo wetu.
Inamaanisha alikotoka alikuwa kiruka njia, na ndio maana sasa tunasikia yuko Dubai.
Ndio. Yuko wapi?
Dubai.
Dubai.
Sasa yule ni kiruka njia, na alikuwa hampi anavyotaka Harmonize kwenye godoro.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi kule kuchange upepo kule, alikuwa anaona kwenye godoro atapata anachokitaka.
Ndio.
Hatari sana.
I say hiyo ni mistari ya Harmonize, Konde Boy Jeshi, au sio?
Mimi kwenye nyimbo hii ambayo kama na
Kwenye nyimbo hii ya Kama ameshirikishwa tu, lakini sasa ujumbe mzima kwamba yeye kashirikishwa, lakini tukumbuke kwamba hata kama alikotoka kule Diamond Platnumz kuna ujumbe aliuimba mzito sana.
kashirikishwa.
Ulikuwa na ujumbe fulani, lakini naye alishirikishwa tu na msanii. Umeona? Kwa hiyo na Harmonize tena kashirikishwa, lakini ngoma hii ina ujumbe mzito sana kwake. Umeona? Kwa sababu hawezi kutuambia kwamba juzi juzi tu hapa umeachana na Kajala, si ndio? Leo hii tena unatoa nyimbo, lakini tunaona huu wimbo huu
Kama nikimpata.
unaendana kabisa na series ambayo ina Kwa kweli ngoja nikuulize swali moja.
Sasa kama nitampata nani sasa?
Kwa haya mashairi ambayo umeyaona kwenye hii ngoma ya Kama ambayo ameshirikishwa na Anjella, ni mashairi fulani ambayo yanamlenga mtu fulani, si ndio? Kwa kweli unaweza ukazungumziaje hii system nzima ya huu wimbo?
Ukiangalia kwa haya mashairi na hii mistari mingapi kwenye ngoma ya Anjella na Harmonize, imetoka kuzungumzia kwamba hata kwenye verse ambayo ameimba Anjella kuna melody ambazo za Harmonize, yani kuna njia ambazo unaweza kabisa hii mistari ikaandika Harmonize.
Ndio.
Lakini hii nyimbo kidogo tulisikia ilitoka muda kidogo.
Ndio. Ndio.
Yani watu sisi waandishi tulisikia muda tangu kipindi Anjella na Lonji kwa mara ya kwanza pale Konde Gang.
Ndio.
Kwa hiyo na ilivyokuja kutoka kwa kipindi hiki
Ndio maana na mimi nimeona sio mgeni wimbo kusikia.
na ilivyokuja kutoka kipindi hiki sasa, na pamoja na tukio hili ambalo lipo, watu wanajaribu kuliingiza kule, lakini ukiangalia ni wimbo ambao una muda tumewahi kusikia mwezi mmoja kabla miwili kabla iliyopita nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia inaweza ikawa Harmonize hakuingia ndani huko, yani alikuwa haihusiani na hii, ile imekuja kuingia kutokana na tukio lenyewe vile ambavyo lilivyo.
Ndio. Kutokana na tukio lilivyotokea.
Lakini mimi napenda kudadavua mstari mwingine, anakwambia Harmonize anakwambia naye aniahidi hata kuaga chanda chema, na maanisha sitagongewa wana wasinichole.
Twende baba, twende, twende, twende. Ehe. Ina maana unataka kuniambia chanda chema maana yake kwamba ni yani asiwe mtu wa kurukaruka, si ndio?
Eti
Mara leo yuko na mtu fulani, mara leo yupo na mtu fulani.
Kwani nikuulize, kwani sasa hivi Harmonize wana wanamchola eh?
Ndio. Sana. Wanamchora.
Wanamchola.
Kwa hiki kitu ambacho kimetokea, wanamchora.
Maana hapa anakwambia inamaanisha sitogongewa wana wasinichole.
Ndio.
Kwa sasa hivi anacholeka. Sasa kwa nani?
Anachoreka sasa hivi.
Kwa Sara, kwa Kajala?
Wana kwanza ni mimi nikitafsiri neno wana, wana ni kama washikaji zako.
Wasimchole.
Washikaji zako wa karibu ambao upo nao wengine, umeona kuna wale washikaji wale ambao yani mshikaji wangu bwana, unajua ile.
Yeah.
Sasa kwa mfano kama ukafanya tukio labda au mpenzi wako labda anatoka na mtu fulani, wana wanakuwa wanakuchora, yule pale jamaa Demu wake anatoka na mtu fulani.
Au wanapendana kweli wale.
Au wanapendana kweli. Yaani wana wakiacha yani wameachana bwana.
Ukiachana tu issue ya wanakuja kusema wameachana bwana.
Yaani wale wana wanakuwa kwa hiyo yani yeye anachotaka mtu ambaye yani sio kiruka njia
Kwa hiyo sasa hivi RAYVANNY atakuwa anamchola sana HARMONIZE.
sana.
Kwa kuna siri nyingi sasa RAYVANNY anapewa.
Kuna siri nyingi sana RAYVANNY WCB.
Wanae.
Umeona?
Yeah.
Wana wale kutoka WCB ni watu ambao wanamchola sasa hivi. Kafanya nini HARMONIZE?
Yeah. Kwa sasa hivi wanamcheka yani.
Umeona? Sasa hivi yani kuna kilo fulani yani ambacho wanachokipata wao, yani kwamba yani HARMONIZE akifanywa vitu kama hivyo wao
Kama kuenjoy fulani. Yaani ni kwamba iko ile ngoma iko vice versa.
wana enjoy, ndio.
WCB kama kulikuwa kuna yumba, HARMONIZE naye anapata ana enjoy.
Ana enjoy, hivyo hivyo wana enjoy hivyo hivyo.
Na huko nako kwa Konde Kinesa WCB nao wana enjoy. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo HARMONIZE wanamchola mwanangu. Da.
Yeah, ndio hivyo wanamchola, inasikitisha of course yani.
Inasikitisha. Lakini kuna kamstari kengine anakuambia HARMONIZE.
Ndio.
Unajua HARMONIZE yeye ana maneno, anakuambia bwana huyu jamani hatari.
Ana maneno. Sijui huyu mtu anatoaga wapi mistari yani. Kama hajaambiwa tena mjomba Nchumali sasa hivi.
Anakuambia unajua kuna sehemu bwana anakuambia mimi napenda kufollow warembo.
Ndio.
Yaani hiyo ni kawaida, itabidi azoee.
Yeah.
Inawezekana HARMONIZE anapenda sana kufollow warembo.
Kweli. Unajua
Lakini hata ukipita kwenye Instagram yake HARMONIZE amefollow sana warembo.
Eti kweli hiyo, kweli hiyo.
Watoto warembo. Aya, hiyo ni hatari.
Hebu nitaenda kuangalia ni.
Pita kwenye Instagram HARMONIZE amefollow warembo.
Kweli. Kwa sababu mimi sijayo.
Aya.
Hiyo ndo unanipa wewe hujui hapa, mimi nilikuwa sijui.
Nataka kujua HARMONIZE anapenda watoto. Kajala kama unfollow, ila yeye hajamunfollow.
Ndio.
Bado yuko naye.
Bado uko naye.
Picha yenyewe hajafuta.
Picha hajafuta. Unajua wanaume bwana, wanaume yani walivyo. Yaani kukubaliana na kitendo mpaka yani akaanza kufuta picha.
Mimi Konde Boy bwana, kusema kweli hapo kwenye kufollow warembo. Hapo tuko wote.
Kakukosha.
Yaani hapo bila ubishi.
Bwana, nikwambie kitu. Kuna rafiki yangu mmoja bwana. Rafiki yangu mmoja huyo alikuwa anasoma FM.
Yeah.
Umeona? Bwana, kuna siku aliingia kwenye simu yangu akalogin Facebook yake.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa alipologin Facebook yake akaniachia simu.
Yeah.
Umeona? Sasa akasahau kulog out Facebook yake.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa mimi ghafla nilipoingia sikuangalia hii account ya nani, nikazani yangu.
Yeah.
Sasa nikaona kwenye nani Messenger, nikaona message nyingi. Nikasema leo mbona watu wamenicheck sana Messenger leo? Bwana, si nikaenda kule Messenger.
Yeah.
Bwana, nikakuta yani yeye, yani watoto tu yani.
Watoto tu. Mwanangu.
Yani yeye salamu tu. Hi, mambo, hi, mambo, hi.
Mwanangu, oya.
Sasa nikasema sio yako, sio yako.
Sio yangu kweli hiyo? Aya.
Mshikaji mmoja anasoma FM.
Sije kama umenichola na wewe. Sije kama umenichola kama HARMONIZE hapa wenzetu wanavyomchola.
Hauna. Sasa nikasema, kumbe tabia sio HARMONIZE za kufollow warembo.
Yeah. Lakini ukiangalia kwamba kwa wanaume huwa na tabia hizo.
Ndio.
Kufollow kuona mtoto mkali nini, kufollow nini, kulike picha, kuona dume lenzio limepost nini, unapita.
Ndio. Haulike, lakini ukiona picha PC kali imetulia.
Kwa hiyo HARMONIZE bwana, kwenye kipande hichi na mstari huu naweza nikakwambia bwana, huu tuko wote. Rafiki yangu huko kufollow follow huko.
Tuko wote. Kwa hiyo una follow sana.
Tuko wote rafiki yangu. Mimi ukipita kwenye Instagram yangu,
Alafu naona wewe yani comment ni
mimi nimefollow wanawake. Nimefollow wanawake. Sasa mimi nimfollow mwanaume wa nini?
ila kweli.
Mimi nimefollow watoto wakali peace.
Ila da aise. Mwanangu uko vizuri.
Lakini kuna kamstari kengine HARMONIZE anakuambia hivi.
Ndio.
Kondomu ukikuta kwenye mfukoni usiulize za kazi gani.
Utampata wapi? Utampata wapi? Utampata wapi wewe?
Yaani anamaanisha hivi.
Mwanamke wa staili hiyo utampata wapi?
Yaani huyu anamaanisha hivi, hata kama katoka huko nini, kakuta kondomu nini mfukoni, asiulize.
Asiuli eti.
Lakini chengine hata kama alikuwa anafanya usafi mtoto nini,
Akute kondomu labda chini kule.
asiulize.
Asiulize.
Chengine hata kama umeziweka pale ndani mpenzi wako kazi hesabu hizi kondomu hizi ziko 10, sisi ziko 10.
Asiulize.
Asubuhi mnaondoka, baada ya siku 2 3 mpenzi wako karudi kakuta zimepungua, zimebakia 5, asiulize zimetumika wapi.
Hivi utampata kweli wa kiasi hiyo, wa staili hiyo?
Imekausha. HARMONIZE anaweza akampata.
Anakufuma kabisa na message lakini haulizi. Kweli wa staili hiyo?
Wasalio kwa kipindi hichi unajua, sikiliza.
Hapo nishapata picha. Na hisi Kajala kakumbana mengi sana.
Inaweza kaka kumbana na mtihani, maana kale kama konde.
Kajala rahisi kakumbana mtihani. Kwa sababu mwanamke yupi ambaye anakubali Akute kondomu kwenye suruali ya mpenzi wake, alafu akausha asiulize chochote.
Alafu akaushe.
Akute message za chatting za mapenzi na mpenzi mwingine asiulize chochote.
Unajua ndio maana Harmonize wanamuita jeshi. Kwa sababu mambo yake anayoyafanya ya kijeshi jeshi.
Jeshi kwa lipi?
Hiyo nayo ni moja kati ya siri moja ya kijeshi jeshi.
I say, kwanza kabisa niseme kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Ni msanii ambaye anajulikana na wasanii wengi sana wakubwa.
Yes.
Tumeona Awilo Longomba amemtaja Harmonize kwa msanii ambaye anapendezwa afanye naye hata collab.
Kazi, yes.
Umeona? Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anatangaza vyema sana sanaa ya Bongo Flava. Tumeona kazi ambazo amezifanya toke WCB. Amefanya kazi nzuri sana. Tumeona album imeenda viral sana. Tuseme ni msanii wa kwanza kufanya album kwa pale WCB akitoka Diamond
Alitoka Diamond ni Harmonize, yes.
ni Harmonize. Kwa hiyo ni msanii ambaye
Yeah. Tuseme sio kutoka WCB, zao la WCB.
zao la WCB. Kwa hiyo yani ni msanii ambaye amefanya vikubwa. Kwa hiyo ni msanii ambaye sasa hivi hapa tukizungumzia wasanii ambao yani wanatuwakilisha vyema sasa hivi game la muziki Tanzania, Harmonize lazima umtaje.
Ni Konde Boy Harmonize, yeah.
Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Kwanza ana future kubwa sana. Tumeona video ilivyotulia.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni msanii ambaye hata kwenye production yuko vizuri.
Yeah.
Yuko vizuri sana, yupo clever.
Yeah.
Kwa hiyo
Na ngoma ambayo kikubwa ambacho leo kimeni surprise kwenye wimbo ambao ameimba na Anjella ni kwamba watu walikuwa wakijaji sana Anjella kuhusiana kwenye kuimba kwake, lakini nimeona design kama watu, mimi unajua kuna siku moja niliwahi kuongea kwamba huyu mdada tumpe muda kwa sababu bado ni mgeni.
ndio. Ndio.
Hata ukiangalia kwenye hii ngoma ni kwamba ni ngoma kali, lakini tuzidi kumpa muda na kumsikiliza zaidi, tutakuja kumuona kwamba Harmonize amekuja kuibua kipaji kikubwa sana Anjella.
Ndio. Ndio. Sana.
Kwa hiyo Anjella ni msanii mzuri ambaye mimi pia namuona mbali kwa siku za karibuni, kutokana pia ana kipaji, lakini pia yuko kwenye usimamizi mzuri wa Konde Gang.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ngoma ni kali kama Anjella featuring
Kafro vizuri Anjella. Ndio.
Harmonize Konde Boy, ni kipaji kikubwa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tuzidi kuwa support vipaji vya Tanzania, tuachiane na mambo mengi, mambo ambayo yanasemekana kwa mitandao, kiki ambazo hazina mpango, lakini pia wapo wasanii ambao wanasemekana kama kuharibiana future hivi za wao kufika sehemu moja ama nyingine.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo pia ili mradi sanaa ifike mbali kama ambavyo imefika nchi nyingine kama Nigeria, South Africa, lakini pia hata nje Marekani, inabidi wasanii wetu wawe na umoja, sio kutengenezeana bifu ambazo hazina mpango wowote, au sio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuwe humble, humble, kazi zifanyike, au sio?
Humble, kazi zifanyike, ndio.
Design kazi ndio hiyo. Unaweza ukaacha comment yako. Tulikuwa tujaribu kuidavua mistari kidogo ambayo ameimba Harmonize kutokana na mambo ambayo yanasemekana mitandaoni na ngoma yenyewe imetoka kwenye kipindi gani. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako nyimbo hiyo ya Anjella, lakini pia na vile ambavyo mistari umeiona, acha comment yako.
Ndio. Umeionaje? Video ilivyo, location,
Video imetisha sana, nimeona models wametumika sana kwenye upande kati anaimba Anjella, tumeona models wa kiume wakipita, lakini pia kwenye upande ambao walikuwa wanaimba Harmonize walikuwa wakipita warembo kweli kweli, yani pale imeonyesha kama nikimpata walikuwa na maisha kama ndo sehemu pale ambao Harmonize anachagua sasa atampata wapi.
Sana. Ubunifu mkubwa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako hapo tuweze kwenda sawa, lakini kitu kikubwa ni kwamba ili upate update zetu kwa wakati unaweza ukabonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification yetu kila wakati ambapo itakuwa ikikufikia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tufuate kwenye Instagram kama TOPLEVELTZ, tufollow hapo tupate update zetu kwa wakati.
Ndio.
Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi TZ, unaweza kunicheki hivyo kwenye Instagram pia.
Na mimi najulikana jina moja tu, Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.